Tunaingia sasa, mtazamaji, katika sehemu yetu ya Suala Nyeti. Leo studioni tukiwa na waziri anayehusika na masuala ya uchimbaji madini humo nchini, Dan Kazungu. Karibu sana.
Shukran sana.
Hatujakuona siku nyingi, ni kwamba kimya hiki kina mazuri au kimya hiki kina mabaya?
Wahenga walisema kimya kingi kina mshindo. Na tumekuja kwa vishindo na kuna mengi ambayo wananchi wa Kenya watashukuru sana katika kazi yetu ya madini.
Na tulipouliza, je, kwa maoni yako taifa linatilia maanani umuhimu wa uchimbaji madini humo nchini? Asilimia 79 wanasema la.
Labda huu ni ukweli kwa sababu kwa miaka mingi tulikuwa hatuzingatii sana katika mambo ya madini, lakini kwa wakati huu na ndiposa niko hapa kueleza Wakenya kuwa katika kazi ambayo tushafanya hii serikali ishatia maanani sana katika mambo ya madini. Huu mwaka ambao tushapita kuanzia nilipoingia ofisi mpaka sasa hii, pamoja na serikali ambao tufanya kazi pamoja na wafanyikazi wa wizara, tumetoa nchi yetu kutoka viwango 16. Tulikuwa tuko katika mkiani katika mambo ya madini duniani, lakini tusha enda ngazi 16 na tumeorodheshwa katika nchi 86 bora ambazo zinaangazia mambo ya madini kwa mwaka mmoja. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo tunaweka vizuri. Hivi asubuhi nilikuwa katika kikao ambacho tunaangalia mambo ya regulation. Kuna mvujua mwaka jana ndo mara ya kwanza kupitisha sheria ya madini nchini kwetu, nchini Kenya. Kwa miaka 80 ilikuwa hatuna sheria ya kisawa ya madini, ilikuwa ni sheria ya mkoloni. Kwa hivyo labda wana ukweli, lakini katika kazi ambayo tumefanya sasa hii, kwa mara ya kwanza tuko na policy ya mining, hatukuwa na policy ya mining. Kwa mara ya kwanza tuko na sheria ya mining. Kwa mara ya kwanza kuna strategy ya miaka 20 ya vile tutakuza mambo ya madini nchini. Kwa mara ya kwanza hii tumeweka regulations za kisawa ambapo wakati wote sasa tutaanza sasa kuenda kuwaelimisha wananchi wa Kenya wajue ni nafasi gani wanaweza kuzitumia katika mambo ya madini. Kwa mara ya kwanza tumeweka mikakati katika ofisi ili kama wewe unatafuta leseni ni rahisi, unafanya kwa simu yako ama kwa laptop, kompyuta yako, popote ulipo duniani, uko Ulaya, uko bara Asia, unaweza kuapply kwa leseni kwa mitandao. Na tumeweka mikakati, baada ya miezi 3 lazima upate jibu. Kwa mara ya kwanza tumeweka mikakati ya kuwa wananchi katika kaunti zetu, whether ni mama, ni kundi la mama, vijana ambaye anataka kujiingiza katika biashara madini, si lazima uje Nairobi. Tumeweka mikakati, tutaweka kamati za leseni katika kaunti zetu ambapo mtu yote anaweza ambaye anataka kuingia katika biashara madini ata-apply apate leseni katika kaunti. Kwa hivyo mikakati yote tumfanya hii ili kuboresha sekta yetu ya madini, na tunaona mara ya kwanza tunaona kampuni nyingi zinaanza kuja Kenya sasa katika kuangalia madini katika sekta tofauti tofauti. Ni juzi tu uliposikia kampuni yetu Acacia iligundua dhahabu, kisima cha dhahabu kule pande za magharibi kule Kolomani, kisima ambacho kina dhahabu asilimia milioni 1.3 ounce ambazo kwa bei ya kileo zina kama bilioni 170, na ni kisima kimoja, na bado kampuni imeweka bilioni 1.5 ili iangalie zaidi ni wapi kwingine ambapo kuna madini ya dhahabu katika maeneo. Kwa hivyo mikakati iko, tumejenga Value Addition Center Voi mara ya kwanza, tunajenga chuo cha utafiti na university ya mining kule Taita Taveta. TTI zitakuwa sasa ndio center za training katika mambo ya madini katika nchi yetu. Kwa hivyo mikakati iko, labda Wakenya watupatie tu nafasi kidogo sahihi, baada ya muda wataona yale matokeo ambayo tulikuwa jikoni tuwapikia.
Naam, labda tuende hatua kwa hatua kwa sababu kuna swala ambalo lilijitokeza hasa katika kaunti. Utuambie uhalisia wa mambo ni upi, kwamba serikali inapunguza yale mapato ambayo wanayapata wale walio katika kaunti ambako madini inapatikana wakati wa mgao wa mapato. Je, asilimia hiyo imepunguzwa ya mapato kwa wale raia?
Ningependa sana wananchi wa Kenya watofautishe kati ya sheria ya madini na sheria ya mafuta. Nafikiri labda waashiria mambo ya sheria inayoangazia mafuta ambayo hiyo inaendeshwa na ndugu yangu Waziri Keter. Lakini katika madini sisi hatuna tashwishi.
Na hakuna shida yoyote kabisa, hakuna kitu ambacho kimepunguzwa. Kitu ambacho ni muhimu wananchi wa Kenya wajue kuwa sheria ambayo tulipitisha mwaka jana, Mining Act ya 2016, ambayo tulipitisha katika kila eneo la Kenya ili tupate watu wa Kenya watupatie maoni yao. Ni kwamba ilikubalika kuwa 70% ya royalties zibaki, ambayo ni fidia, zibaki hapa na serikali kuu, 20% ziende kwa serikali ya kaunti na 10% iende kwa jamii katika eneo ambayo madini inapatikana. Na mpangilio uko hivyo, haujageuka. Na mwanzo tuseme pia jamii itapata mambo mengi. Saa hii nakwambia, asubuhi nilikuwa namaliza mpangilio ya regulation na kamati ya bunge kule pande za Windsor. Tumeangazia mambo mengi na hasa regulation inaitwa Community Development Agreement, CDA, ambayo kampuni kama imekuja katika, kwa mfano Meru, ishapata madini pale. Si kampuni iamue tu ni vitu gani itafanyia jamii. Kitakuwa ni mkataba wanaandikiana jamii na kampuni kuandikiana kwa ni vitu gani kampuni hii itafanya katika eneo lile ambao wanafanya madini. Aidha watajenga shule, watajenga barabara, ni maji, scholarship, kazi, vitu kama hivyo, mabweni, itaandikwa orodha, wanaandikiana kila kitu. Kwa hivyo tulikuwa tuko jikoni twapanga mambo mazuri, na ijulikane kuwa unapoona mradi wa madini katika eneo lolote Kenya, ujue kuwa ni nafasi za kazi, ni utajiri unaletwa Kenya, ni mapato ambayo yanakuja nchi. Ni mwekezaji amekuja hapa, atatupatia inaitwa technology transfer. Wananchi wa Kenya watapata elimu ambayo hatukuwa nayo. Watoto wetu watapata scholarship, watapata nafasi ya kazi. Na ujue mambo ya madini si ya hata kama madini yanapatikana Maua ama Igembe, ujue mambo ya madini ni ya kimataifa. Kwa hivyo vijana wetu wanavyopata nafasi katika kampuni za madini, ndivyo wanakuwa sasa kwa wataalamu wa madini katika dunia nzima. Kwa hivyo ni vizuri sana tukiona kampuni za madini zinakuja katika maeneo yetu, lazima tufanye kazi nao karibu, maanake hiyo ni nafasi nzuri ya kuangamiza ukosefu wa kazi, kuleta utajiri na kuboresha uchumi na nchi yetu.
Naam, tukiwa bado katika hili swala la kuhusisha jamii katika maamuzi kama haya, umesema wizara yako ni tofauti na ile ya uchimbaji wa mafuta, kwa sababu tunakumbuka mafuta yalipogunduliwa kule Turkana kulizuka mtafaruku mkubwa ulioathiri shughuli hiyo kuendelea, kwa sababu jamii ilijihisi ni kana kwamba wao wanasahaulika. Umetueleza kwamba watahusishwa katika kutia saini mikataba na makampuni yanayokuja. Ni vipi ambavyo, ni nani haswa katika jamii atakayehusishwa? Tuseme madini yamepatikana katika kijiji changu, nani anayehusishwa, nani ananiwakilisha katika kuitia ile saini mikataba na mambo kama hayo, ambayo kwa sababu mara nyingi wanaona makampuni haya makubwa makubwa yanapokuja yanawameza wao, wanasahaulika, yao ndio yanafaidika.
Juzi nikupatie mfano, dada Zubeda, juzi kampuni ya Uchina inaitwa Chuanhan International walikubali kuja Kenya, wataweka pesa kama kima cha bilioni 4 kule Baringo, kuangazia madini ya diatomite. Na viongozi wa kule katika eneo Baringo wamepata nafasi wakaweka wananchi katika eneo lile, wakawekwa katika trust ili kampuni inavyofanya kazi, serikali inavyofanya kazi, tunafanya kazi na wao kama watu ambao wamejipanga. Kwa hivyo pia ni juhudi ya viongozi wa mashinani, tufanye kazi pamoja, tuhakikishe tunawapangia watu wetu vizuri, na sisi tunaamini hivi, madini lazima yasaidie mwananchi wa Kenya. Na hilo ndio tamko la Rais Uhuru Kenyatta alipotupatia wadhifa huu, alisema na tutataka madini isaidie mwananchi wa kawaida. Na tumeenda juu chini. Ukiona katika sheria ya Mining Act 2016, kwa mara ya kwanza mwananchi wa kawaida amepewa nafasi. Katika sheria ile tulikuwa ya mbeberu ambayo ilipitishwa hapo mwaka 1940, Mining Act 1940, mwananchi wa Kenya alikuwa ilikuwa ni hatia kujiingiza katika biashara ya madini. Lakini kwa wakati huu tumpata nafasi, na ni lazima serikali ifanye juu chini. Kwanza Tuhakikishe wananchi wetu wa Kenya wanapewa nafasi ya kujiingiza katika mambo ya madini, wananufaika na madini, kwanza kama wanabiashara, pili kama wafanyikazi, tatu watu ambao wanapata fidia kwa sababu madini yamepatikana katika eneo. Kwa hivyo tumeweka mikakati, sheria hii ambayo tuko nayo, policy ambayo tumeweka saa hii, watu wamesema sheria ya Kenya ya madini ni moja bora ya sheria katika Afrika, bara la Afrika. Kwa hivyo tuko na nafasi nzuri sasa ya kujipanga vizuri. Unajua mambo ya madini lazima uyafuatie vizuri, dada Zubeda, maanake kama hutafuatia vizuri na mipangilio ya kisawasawa, nchi nyingi ziko na madini, lakini bila mipangilio inakuwa ni hasara, inakuwa hata ni vita, na unajua mifano iko kila pale. Kwa hivyo sisi tumekaa tukapanga vizuri ili tukianza kufanya biashara ya madini tunafanya vizuri, inaboresha, inatufaidi kama nchi.
Naam, tukiwa bado katika hilo swala la kufaidi jamii, na umetaja vita ambavyo vimeshuhudiwa katika maeneo mengi kutokana na ule ushindani unaokuwepo. Ni vipi, ni mikakati gani ambayo mnaiweka kuona kwamba ile jamii ndio inanufaika na si kwamba ile jamii tu ndio inanufaika, bali jamii nyingine zinaweza kunufaika bila kuwepo migogoro? Nani tuseme atakayepewa nafasi za ajira katika maeneo ambako uchimbaji madini unaendelea? Mimi kama Meru naweza kupata kazi Kakamega, mahali ambapo madini yanachimbwa, kwa sababu mimi pia ni mchimbaji madini. Au ni mikakati gani inawekwa kuona kwamba jamii inafaidika bila pia kuathiri jamii nyingine, ama pia kwa kutoa nafasi kwa jamii nyingine kunufaika?
Kwanza kabisa, kampuni ikienda pahali fulani, tuseme maeneo ya magharibi ama maeneo ya pwani ama kaskazini, pahali popote, ikienda pale na jamii hii ndio iko na inamiliki shamba ambalo limepatikana kuwa lina madini, kitu cha kwanza ambacho kinatekana hata kabla ya kuchimba madini ni wenye shamba, wenye ardhi ile katika maeneo yote katika nchi ya Kenya lazima wakubali kwa kampuni hii ije ama shirika hili lije lifanye madini. Ama hata wewe dadangu, kama wataka kufanya biashara madini, kwa mfano Kilifi ama Kwale, lazima uongee na wenyeji hapo, mwelewane vizuri, manake kwanza sisi tutaka uwiano, wataka watu wanaelewana vizuri, wanafanya kazi pamoja. Manake kama kuna uwiano, basi tunajua mambo mengi, migogoro inaanza kuwekwa kando. Kwa hivyo hapo ndio kwanza. Na katika mpangilio wako kule ule ambao ushakaa na mwenye biashara ya madini tayari pale ninaona kuna mapato ambao mwenye shamba ama mwenye ardhi anapata. Pili, ashapata madini pale. Kitu kingine kama lazima afanye, lazima anakuja katika wizara, tunaandikishana, wewe ushapata madini, wataka kuweka sasa kiwanja madini, utakiweka namna gani? Lazima tukae tuelewane. Na nataka pia wananchi wa Kenya wajue kama biashara ya madini ama kama mradi wa madini uko zaidi ya bilioni 50, ni lazima uende katika bunge. Bunge lazima liangalie hii contract iko namna gani, wananchi wa Kenya hapa wamewekwa namna gani, Kenya itafaidi namna gani. Kwa hivyo wabunge wetu wana nafasi pia ya kuangalia mikataba ambayo tuweka ili kuhakikisha kuwa mambo ya madini yanakaa, yanawekwa katika mikakati sambamba, wananchi hawawekwi maskini tunapofanya biashara madini. Kwa hivyo mikakati yote ambayo tumefanya, wanataka pia tufanye, wanapofanya madini lazima tuhakikishe kuwa hatuharibu mazingira. Tunafanya madini na itikadi za jamii, tunafanya madini tukihakikisha kuwa wananchi wa pale maeneo ambao tunafanya madini wamepata kazi, wamepata scholarship, wamesoma, wamepata miradi tofauti. Nitoe mfano kama vile Base wameenda level ya kuweka hata demonstration center ya pamba ambapo wananchi wanajifunza jinsi ya kupanda pamba katika mashamba zao. Maanake pamba unajua sasa vile serikali inaanza kusukuma mambo ya kufufua Rivatex, kufufua Kicomi, pamba inakuwa sasa muhimu. Kwa hivyo wananchi wanapewa akili nyingine ambayo wanaweza kujisaidia katika siku za usoni. Kwa hivyo ni mikakati mengi ambayo inawekwa. Tukiangazia pia katika makampuni mengine, tunawaambia pia tafadhalini, hakikisha mnajenga shule, mnajenga zahanati, mnaleta maji, mnaboresha miundo misingi ya pahali ambapo mnafanya biashara, ili wananchi waone tofauti ya pale alikuwa hatuna madini Na wakati utajiri unakuja. Kwa hivyo mambo yote hapa lazima tunaweka na tunahakikisha kwa kazi inafanywa.
Mtazamaji, naona wengi wenu mnatuma kauli ambazo zinaambatana na ufufuzi wa viwanda na ujenzi wa viwanda. Je, kumewekezwa, serikali imewekeza katika kujenga viwanda kama hivi? Na pia kunaye anauliza, wakati ambapo shamba langu madini yanapatikana, mimi napata mgao wa mapato kiasi gani? Mtazamaji, hayo na mengine mengi ni katika awamu ya pili ya matangazo haya, usiende mbali.